Wakazi wa kata ya Chongoleani jijini Tanga wameelezea matarajio yao baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kusaini mkataba wa kuanza kwa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga nchini Tanzania. Baada ya serikali ya Tanzania kusaini mkataba huo, Mwambela Online TV imefanikiwa kufika eneo la Chongoleani ambapo mradi huu mkubwa unatarajiwa kujengwa. Na hapa wananchi hawa wanatoa yao ya moyoni.
Kwa majina naitwa Omar Adam, mkazi wa kijiji cha Ndaoya, kata Chongoleani. Kwa kumpoteza mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, maana bila ya yeye na imani mradi usingefika hapa kata Chongoleani. Lakini ningependa kuongelea hususani vijana wa kata Chongoleani kuhusu mradi wa bomba la mafuta. Najua bomba la mafuta litaishia Chongoleani, naanza Hoima mpaka Chongoleani. Lakini ninachoomba vijana wa kata Chongoleani, twaomba tunufaike na huu mradi, kwa sababu hasara tutapata sisi, faida tutapata sisi. Nikizungumzia faida, tutajisikia faraja sana vijana wa kata Chongoleani tukiwa tuko kipaumbele katika mradi huu kupitia nyanza mbalimbali, kwa sababu wapo watu wa ufundi, wapo wanaoendesha magari, wapo wanaofanya kazi za nguvu.
Na mimi naitwa Mwanamkuu Mbega Juma, kwetu na hapa kitongoji cha Ndaoya, mtaa yani wa Ndaoya. Mimi nashukuru sana mradi kama mradi wetu wa bomba la mafuta umetufikia kata yetu ya Chongoleani na twashukuru sana. Alikuwepo rais wetu Magufuli, alipigania sana. Kwa bahati mbaya au nzuri na masikitiko, rais amefariki. Lakini mpaka sasa hivi anayeshika hatamu hiyo ni Mama Samia. Na kama Mama Samia kaushikia na mpaka sasa hivi ashasaini, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba kwa upeo na jicho pana zaidi, sisi kama sisi watu wa kata ya Chongoleani pamoja na kata na wilaya yetu yote ya Tanga, twaomba huu mradi utuwezeshe kama wenyeji wa Tanga. Sije mradi ukafika hapa petu, mashamba yetu tumepokonywa na mpaka sasa hivi tukawa hatuna tegemeo ya sehemu yote.
Kwa majina mimi naitwa Zuberi Jirani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Ndaoya, kata hii ya Chongoleani. Mimi maoni yangu labda niingie direct kwenye kutokana na Mheshimiwa Rais mama yetu kusaini au kushuhudia kusaini makubaliano haya kuhusu mradi wetu wa bomba la mafuta. Huu mradi ni mkubwa sana na sisi kama vijana ulitupa matumaini kwamba tutapata ajira ya kutosha na ya kudumu. Sasa kuna kitu kilifanyika kidogo hatujui kwa sababu labda ni mambo ya kimikataba au vipi, lakini wapo watu wanaokuja kama wawekezaji. Wale watu sisi ndo wanaotukwamisha kwa sababu wao wanakuja kuchukua maeneo yetu, lakini wanatufanyia tathmini wao, yani wanatukadiria sisi wanavyotaka wao, wanafanya tathmini alafu mwisho wa siku ile tathmini imefanyika labda inaweza ikapita miezi 3 au mwaka mzima hawajatokea. Sasa mtu ukimfanyia tathmini ina maana anasitisha uzalishaji kwenye yale maeneo, ina maana hayaendelezi tena. Sasa inakuja changamoto, watu wanakosa maeneo ya kufanyia kazi kwa kutegemea wawekezaji watakuja muda wowote.
Mradi huo utapita katika mikoa 8 ya Tanzania bara na wilaya 24 ambapo unatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 10,000. Jina langu ni Neema Adrian.